Shika hivyo wewe.
Mbele ya watu.
Eh, iko wapi? Unajua mimi niko hapa A1 lakini sipajui. Ngoja nitafute mtu alafu anionyeshe, sawa? Samani kaka.
Naam.
Habari.
Mzuri.
Abu Home Appliance iko wapi? Unaweza ijua?
Abu Home Appliance.
Ndio. Mimi nimeambiwa nisimame hapa A1 kando yake, lakini sasa najaribu kutafuta lakini sioni.
Ah. Wana. Haiko mbali.
Ndio.
Nafikiri iko sehemu hii hii ya hapa. Haiko mbali hiyo, haiko mbali. Nafikiri
Wewe mbona msimamisha bwanangu?
Sasa wewe mbona unishika hivyo wewe?
Mbona mtongoza mume wangu?
Wewe ni mtongoze mume wako na kitu gani?
Mbona umemsimamisha? Hujui kama ni mume wangu?
Sasa ikiwa ni mume wako mimi namwambia anielekeze Abu Home Appliance.
Alafu wewe wasimamishwa, wajisimamishia, wajishekea chekea tu.
mama, mimi nimetongozwa wapi? Ulikuwa unaniuliza sehemu huyu.
Ulikuwa watongozana, mbona
Ah, ovyo.
Ah.
mkaribiane?
Nani anasema tutongozana jameni?
Wewe nimemtongoza saa ngapi wewe mume wako wewe?
Ulikuwa umuelezea nini?
Wewe mwenyewe ulikuwa unatembea hata uangalii nyuma.
Wewe ulikuwa umuuliza nini?
Namuuliza Abu Home Appliance iko wapi? Wacha kuingililia kitu ambacho ukijui.
Ndio wapi huko?
Hilo si duka la electronics ambalo liko hapa tu ndio ulikuwa namuelekeza. Mbona mke wangu unamvisirani hivi?
Mimi nakuona wacheka cheka na shangaa mwatongozana ama nini?
Sasa we kaka utanionyesha au?
Eh? Nitakuonyesha. Wewe shida yako iko wapi wewe, mbona aibu?
Aya, wewe hapo mahali wapajua?
Napajua ndio nilikuwa nataka kumuonyesha.
Aya, muonyeshe unipeleke nikapone. Na ole wako kama upajui.
Lakini uko ovyo.
Utakipata pata wewe. Hebu twende.
Twende bwana kama unanionyesha.
Mama, mbona wanishika hivyo mbele ya watu?
Twende ukanionyeshe. Hebu twende ukanionyeshe ni wapi.
Wanchora. Wanchora basi.
Wewe wapajua wewe.
Sina pajua.
Aya, twende nikupeleke.
Mbona fikiri mbali na hapa? Ah, usishike hivyo basi na wewe.
Hebu twende, twende.
Wewe umezaliwa mkubwa unidhulumu tu. Ah.
Chaguo lako hilo.
Abu Home Appliance ndio hapa.
Ah.
Na sasa wewe ulikuwa unaona tutongozana nini?
Kaka, asante kwa kunionyesha eh.
Haya, karibu.
Ovyo.
Haya, karibu.
Mbona wewe unileti?
Sasa nikulete ufanye nini hapa?
Nije ninunue vitu, sio kuna mazuri hapa. Hebu kwanza njoo.
Wapi mama, wapi?
Twende.
Nilikuwa tumemleta mtu.
Suntuleta, njoo twende.
Hai.
Yangu nataka gas cooker na TV kubwa.
Jamani, TV kubwa. Sasa
Ah, mwangu freezer.
wewe wataka kila kitu ndani ya hapa, yani wewe wataka.
Ngoja mwangu, hapa kuna kila kitu hapa, kuna kila kitu. Kumbe hata mtu akija hapa ateseki, yupata kila kitu hapa. Ah, mwangu sitaki ile ndogo, nataka ile kubwa.
Wewe mbona una basi utapanda wewe kuifuata kule.
Nataka ile TV kubwa ile mwangu. Hamna neno, hatuwezi kosa mtu akupanda hapa katolea. Nataka ile ile mwangu.
Sikiliza, sikiliza mke wangu. Hapa mimi napajua. Umenielewa? Na hapa wewe hujui tu, lakini shopping zangu zote huwa nazifanyia hapa.
Na mbona unielezi mme wangu?
Si ndio ulikuwa namueleza yule ambaye alikuwa tuulizia sehemu, na unajua kwa nini?
Oh, wamweleze yule wa kumuona njiani, lakini mimi huwezi nieleza. Na mimi ndo mkeo.
Sasa wajua kwa nini hapa watu wapenda? Kwa sababu hapa vitu vyao viko affordable.
Wape.
Angalia kwa leo nitakununulia.
Mme wangu nataka gas cooker, freezer na ile TV kubwa pale juu.
Mama.
Hizo tu mme wangu tafadhali.
Tufanye hivi. Nakuchukulia gas cooker, nitakuchukulia na ile kwa punishment yako utaipandia mwenyewe nimekwambia.
Hamna neno. Wana ngazi si ndio? Watanipa nitapanda.
Haya.
Wangu, kumbe pia kuna blender, kuna pressure cooker mme wangu.
Wewe wasema hiyo kuna dispenser, angalia zile.
Sasa ile pasi yetu iliharibika, hata usiende mbali. Si ile pale nyingine tutanunua.
We.
Ah, mme wangu kuna mpaka rice cooker, juice maker. Ah, jamani mme wangu utapata pesa lini jamani je haya?
Mwisho wa mwezi naja kununulia.
Kuna mpaka microwave.
Mimi nimekuambia hapa ndio kusema.
Jamani mme wangu. Unileti lakini mme wangu mimi nina uchungu na hilo.
Abu Home Appliances tunapatikana nyuma ya A1 Supermarket Mombasa. Sisi ndiyo kusema.
Kama mapenzi ni sumu basi najiweka rehani uniue.
Ah, kwako mimi nitadumu, usiwe na wasi.